La nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mtangazaji wako naitwa Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Leo nimepita maeneo hawa, wenyeji watatueleza tuko maeneo gani. Kama unavyoweza kuona biashara, watu wanaendelea na shughuli zao mbalimbali, pamechangamka kwa kifupi, yani ni mtaa ambao mambo ni buli buli. Endelea kukaa katika TV yako uweze kujua niko wapi, nazungumza na kina nani na ni mitaa gani na inajishughulisha na vitu gani sana sana. Assalamu alaikum.
Salam.
Wema, ngoja nakuja, ngoja nianzie hapa kwanza.
Ya Mkojani.
Naam shekhe.
Hali yako bwana?
Salama bwana.
Ehe.
Mimi naitwa Mkojani bin Darwish. Mzee wangu wewe unafahamika kwa jina gani?
Ndio, ndio. Mimi naitwa Mzee Benges.
Mzee Bengesi. Mzee Bengesi, wewe ni imani gani?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Ndio.
Mashaallah. Bana, hii TV yetu inaitwa Africa TV. Tunajihusisha na masuala ya kutoa elimu ya Kiislamu tu katika TV yetu, kutoa elimu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Na hapa kwa faida ya mtazamaji, kuna mtu ametuuliza swali, tumuulizie kwa watu wenye uelewa tofauti tofauti.
Ndio. Naam.
Swali lake linasema, wakati unaswali ukasahau kitendo ambacho ni cha faradhi katika swala, unatakiwa ufanye nini?
Ndio.
Na muda huo labda umeshatoka msikitini au bado uko ndani ya msikiti.
Kwanza ile rakaa imeharibika. Na rakaa ikiharibika, swala imeharibika. Ukiharibu swala, ina maana kwamba kama umekwisha toka, huwezi kurudi ukasali rakaa moja iliyoharibika. Ukikumbuka pale ambapo bado huko unasali, ukakumbuka kwamba rakaa yako moja imeharibika, hata kama utakuwa umeshatoa salamu, utarudia ile rakaa ili kusudi ukamilishe sala yako. Lakini umekwisha toka, umekwisha kwenda nje, basi inabidi urudie sala nzima.
Inabidi urudie sala nzima.
Swala nzima.
Basi mimi nitarudi, ngoja nichukue majibu ya watu tofauti tofauti.
Naam.
Kama la kwako litakuwa sawa, unisubiri bwana mzee wangu hapo.
Salamu.
Maana mimi naitwa Mkojani bin Darwish. Shekhe wangu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Fadhili.
Fadhili. Bwana, kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa na tunaangazia mambo yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu kwa yale ambayo tusiyoyajua tuweze kuyajua kwa faida ya mtazamaji au na kwa faida yetu sisi ambao pia tumepata bahati hii Africa TV kupita hapa katika mtaa wetu. Swali lilikuwa linasema, wakati unaswali ukasahau kipengele, kitendo muhimu cha faradhi katika swala, muda huo umeshatoka nje au uko mule mule msikitini, unatakiwa ufanyaje? Kwa zile faradhi zile za swala unatakiwa ufanyaje hapo? Sheikh Fadhili, eh? Niko na Sheikh Fadhili hapa, vitu vipo baba, wape waambie. Huku Sheikh nani kwanza?
Mimi naitwa Yusuf Zumba.
Mimi naomba nikae kati bwana. Hapa hapa Sheikh, hapa Sheikh. Mimi kabisa niko mwenyewe kati kati hapa. Bwana Yusuf Zumba, swali umelisikia vizuri?
Swali nimelisikia.
Ndiyo.
Swali nimelisikia.
Wakati una swali, labda swala hii ina rakaa tatu, hii ina rakaa nne, lakini katika zile faradhi za swala kuna kipengele cha faradhi wewe umekisahau, yani ni cha lazima katika swala, bila hicho swala haijakamilika. Muda huo umesahau, upo nje haupo ndani ya msikiti. Je, utarudia swala nzima au utafanyaje? Kwa wewe uelewa wako, kwa faida ya mtazamaji,
Kwa uelewa wangu hapo inabidi urudie swala nzima.
inabidi urudie swala nzima.
Kwa sababu ni tayari kurudia utasahau uliishia wapi.
Aha. Basi mashallah, tutulie hapa, nitatoa jibu, bado jibu aliko vizuri. Kwanza unaitwa nani shekhe wangu tufanye?
Naitwa Sheikh Rajab bin Thabit.
Mashallah. Swali linasema hivi, katika swala, wakati una swali katika faradhi za swala ukasahau kipengele muhimu, je, unatakiwa ufanyaje?
Naam. Naam. Ndio.
Aidha uko ndani ya msikiti au uko nje ya msikiti?
Ukasahau kipengele muhimu cha kuswali faradhi.
Cha faradhi.
Natakiwa usitishe ibada, unarudi nje, unachukua udhu, aidha umemwona ustazi au Muislamu mwenzako, nabidi umuulize, shekhe, mimi hapa kidogo nimeghafrika pale kwenye faradhi ninapoingia kufanya faradhi, je, naanzaje? Atakupa maelekezo.
Naam, naam.
Naam.
Bado swali lako lina ukakasi, jibu halijakaa vizuri.
Lina ukakasi. Basi inshallah, inshallah.
Hapa shekhe wangu
Hapo shehe wangu itakuwa sina majibu.
una majibu. Aje nimfuate hapa swaiba wangu bwana. Shekhe kwema?
Kwema bwana, vipi hali?
Bwana unakufahamu kama nani hapa?
Mimi naitwa Muharram Juma Rashid.
Muharrami Rashidi. Swali umelisikia vizuri?
Swali nimesikia, lakini kwangu ndio litakuwa la ukakasi.
Bado lina ukakasi. Muharrami. Kuna mtu ameuliza swali hapa, tukasema kwa faida ya mtazamaji na faida yetu sisi tunaweza tukawa hatujui, tuulizane tuweze kupata majibu. Swali linasema, wakati una swali ukasahau kipengele muhimu cha faradhi, je, unatakiwa ufanyaje ili kukamilisha swala yako? Wanakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Bwana Mkisi.
Bwana Mkisi. Naam.
Yeah. Kama umesahau
Naam.
inabidi urudie tu swala yo au kiasi, unaswali raka mbili, mchezo unaisha.
Yote. Hapo shekhe wangu unaitwa nani?
Naitwa Idrisa.
Bwana Idrisa, kwa uelewa wako unaelewaje? Kuna mtu wa jina wako hapa?
Ni bwana
Hujaelewa bado kidogo mtihani.
bwana.
Na hapo shekhe wangu unaitwa nani?
Ni Amani, Amani Hamisi.
Amani. Kwa uelewa wako shekhe wangu.
Mimi kwa kweli hamna tatizo, ukifahamisha mimi naweza kukuelewa.
Mashaallah, mashaallah.
Hamna tatizo, wewe niambie.
Basi kwa sababu bana, mimi naona jibu nilitoe nikiwa huku bana, ili wote wasikie. Swali lilikuwa linasema hivi: wakati una swali ukasahau kipengele muhimu katika swala, wakati huo upo msikitini au uko nje ya msikiti, lazima ulete kitu kinaitwa sijidati sahau. Unarudi tena kusujudu mara hii moja na kutiania kwamba ulisahau. Haina haja ya kurudi tena ukaiswali swala nzima. Yaani si labda swala ina raka nne, wewe ukasahau moja, basi wewe baada ya salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, unarudi tena pale unaleta sijidati sahau, sijida ya kusahau.
Hiyo inakuwa ni ya peke yako hiyo kumalizia.
Inakuwa peke yako hiyo, kwa sababu kama kukiwa kuna imamu pale anaweza akawa anakuongoza, kwa hiyo utakuwa unamfuata imamu. Lakini kama una swali mwenyewe, kwa bahati mbaya binadamu tuna mambo mengi, ukaghafilika, badala ya kuinama ukainuka moja kwa moja ukatoka nje, basi ukakumbuka kuna kipengele nimekisahau, basi tunaambiwa katika mafundisho tunatakiwa tulete sijidati sahau.
Naam.
Naam shaka, jibu nimelitoa vizuri.
Hiyo sijida sahau ndio hiyo hiyo niliyokuwa nimekuja nisema, ukimaliza kusali ile rakaa unaleta sijida sahau, unatoa salamu.
Safi. Basi mimi sina la ziada. Hapa ni maeneo gani hapa jamani?
Hapa shekhe tupo Yomboleli.
Yombo reli.
Naam, Yomboleli kwa Rimboa.
Yombo Limboa, sema Yombo vituka kwa Limboa.
Yombo vituka kwa Limboa.
Naam.
Mnajishughulisha na nini sana hapa? Mbona naona pana vitanda, pana TV.
Hapa shekhe bwana, kuna uuzaji wa vitanda, tunachukua kwa watu, tunaweka hapa, tunafanya biashara inshallah Mwenyezi Mungu anatujalia na sisi tunapata riziki.
Riziki za kheri.
Naam, hapa hakuna ufundi, kuna wazee wetu hapa, unapopata muda wa kupumzika wanakuja hapa, tunakunywa gahawa pale, basi maisha yanakwenda.
Mashaallah. Basi hamna shida jamani, endeleeni kuangalia Africa TV.
Naam.
Kipindi chetu kinaitwa Africa TV imepita hapa. Mimi sina la ziada, naomba ridhaa yenu sasa, nende sehemu nyingine.
Asante sana.
Mashaallah.
Pozo la nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hii.